Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Shilole pamoja na Mange Kimambi. Shilole ameamua kumjibu Mange Kimambi baada ya Mange Kimambi kumzushia kashfa nzito na mama, jambo ambalo kiujumla mashabiki wamelikemea sana na kudai ya kwamba Mange alipofika ni sehemu mbaya, amekuwa akiwadhalilisha watu, amekuwa akiwasema watu ili kujipatia kipato yeye mwenyewe. Watu kama hawa wapo na yupo tayari kukufanya chochote, yupo tayari kukuua, yani kukufanya jambo lolote ili ajiingizie kipato yeye kama yeye. Ni jambo ambalo linasemekana analo Mange Kimambi kwamba anaweza kukudhalilisha, akakutengenezea uchafu wowote ili tuonekane mbovu ili yeye ajiingizie kipato. Lakini Shishi ameona serikali kimya swala hili, amekuja na kumjibu kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Ameweza kuposti picha safi kabisa ya mama akiwa kwenye pozi zuri kweli kweli, akiwa amependeza sana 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 sana, kipenzi cha Watanzania Mama Samia. Sasa Shishi alikuja akasema kwamba nani kama mama? Nani kama mama? Jibu ni hakuna, basi lazima aheshimike. Ni utovu wa nidhamu ulioje kumdharau kiongozi mkuu wa taifa. Hili katu haliwezi kunyamaziwa na kufumbiwa macho. Kama wewe una laana, pambana na laana yako na usituingize kwenye uchafu huo wa maisha yako. Yaani usijaribu kutuingiza sisi, kumuingiza Shishi kwenye uchafu huo wa maisha yako. Kama una laana ni laana zako mwenyewe, pambana na laana yako. Lakini hakuishia hapo, akaendelea kwa kusema kwamba tuachie nchi yetu, tuachie rais wetu. Kama unafanya haya ili kutuvunja moyo tunayoyasapoti na kumuunga mkono bidada, umenoa. Tafuta silaha nyingine, lakini huo udosho unaozusha hauna nafasi. Usiyefadhila. Ulilia hapa mitandaoni, lakini serikali hii kupitia baba yangu Simbachawene akakusaidia kuhusu masuala yako ya passport yako. Kama kweli wewe ni mwanamke kweli, mbona ulishindwa kupambania vitu vyako mwenyewe? Wewe si jemedali, tuonyeshe nguvu yako zaidi. Kama kaka yangu Simbachawene ulimsaidia nini huyu mnyama aliyekosa shukrani? Wewe nani usiyebakiza watu wako? Samia kwanza, Tanzania kwanza. Vipi, inakuuma eh? Hebu mie nicheke kishishifudi. Hebu mie nicheke kishishifudi. Akaeka emoji za kucheka. Hebu fanya uje nikulishe nikunenepeshe miguu. Ukome kulipaka tope jina langu. Ukome kumtaja rais wetu. Mkimbizi usiokuwa na kwenu. Akaeka emoji fulani hivi za kumzomea. Moja kati ya ujumbe ambao ameuandika Shilole kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Kiujumla kashfa hii mimi naiona kama haina mantiki, ni kashfa ya kimaslahi zaidi. Mange Kimambi anajaribu kutengeneza hii ili ajiingizie pesa, ili ajiingizie pesa mwenyewe. Amekuwa akiwachafua watu wengi, amekuwa akiwadhalilisha watu na amefikia pahala pabaya sana hapa. Anajaribu kumdhalilisha kiongozi wa nchi. Lakini huyu hapa namuona Rukamba jamani, amekuja akaandika maoni yake akiweka emoji za kucheka. Dada kaongea ukweli. Ni kweli alichokizungumza Shishi Food na kisapoti kwa 100%. Na kisapoti kwa 100%. Kama ana laana zibaki kuwa laana zake yeye mwenyewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Shishi ungekaa tu kimya, ndio vitu vinaisha, hizi drama unaendeleza. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Juma Lokole huyu akaja akasema kwamba kwa kuwa wewe unamuogopa kama Mungu wako, unataka wote wamuogope, acha azungumze. Naambiwa kwamba Kari yeye anamuogopa Mange Kimambi kama Mungu wake. Hebu acha watu wazungumze, bora ungekaa kimya tu. Ushauri wa watu kwamba bora angekaa kimya. Lakini Shishi alikuja akasema kwamba Haogopwi mtu, kama mbwai na iwe mbwai. Watanzania mpoje nyinyi? Kama mbwai na iwe mbwai. Kwa kweli, kwa hili unajua kuna vitu ambavyo vinaumiza sana. Mtu anaamua kukuzushia tu kwa sababu ya maslahi yake yeye mwenyewe. Kazi kweli kweli. Hebu nakusihi andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.